Sikila norekeresia bamenywa ba Kenya, khuli nende bindu bilakholekhananga mu Kenya muno mala sebenya biendelee khukholekha tawe. Ne balalomanga bali they want a change. Bandu balakhubolelanga bari khwakendele chimbeka chino chiosi nekhulosia ne bamenywa, mala the same story nocha Mombasa yeyo, nocha Kilifi, nowicha Nakuru, nowicha buli abundu. Bandu balalomanga bali bindu sebili bilayi tawe, sikila maisha kalumile sana. Mala efwefwe nga viongozi khwenyolile munafasi yino, mala bandu balomanga bali enywe khunenyanga mukholekho bindu tofauti, mukhuyete khuremo serikali inyala yakholakho bindu tofauti. So Omar, wewe tulia tu, wewe tulia tu. Ile kitu nataka kukuhakikishia ni kwamba tunasikia ile kitu wananchi wanasema. Everybody can hear what the country is saying. Watu are yearning for something to be done differently. And I don't think that as a generation of leaders we can ignore what the people are saying. So khunenyanga khusukume movement yefwe ino bali Linda Mwananchi mpaka ebe munafasi niyo inyala yaba consequential namwe inyala ya determine bindu. Norekeresia bandu bakali, they have been let down by the leaders bali mubunge, bali mu national government bosi busa. Aliyo omusale wase khwama Nakuru ali Omusundi. Omusundi areranga chipetition mu Senate buli nyinga. Mala parerere ikindi juzi naloma ali alenyanga wananchi babe nende uwezo we khulanga namwe khurecalla president directly babene. Sikila alalomanga ali katiba yefwe yawelesya kamani khu bandu bali mubunge khu impeach president, for instance. Lakini nalolelela babunge befwe bano sebanyala bakhola impeachment ya president olikho yuno tawe. Wabona? So aloma ali mabunge, bunge kefwe are let down to the people. Sebalakholanga ne bandu benya sa. The county assemblies bosi, ata chikaunti chichindi mbao sikholekhananga ta, lakini sebanyala ba impeach governor ta, sikila governor katila sa MCAs bosi. Wabona? So norekeresia throughout the country, bandu balalomanga bali lazima tubadilishe kitu mahali, na sisi tunataka tusukume hii movement yetu ya Linda Mwananchi mpaka ifike mahali ambapo inaweza kuwa consequential. Tukisema tunatoa mgombezi wa urais na naibu wake, tukuwe na uwezo wa kushinda huo uchaguzi. Na niliomba siku ingine wakati wa interview, nilikuwa tu hapa na wenzenu, I think wa Egesa, nikasema tumefanya mikutano kama 14 peke yake, counties kama 14 peke yake, counties zingine 30, 33 hatujaenda, na lazima uende ndio ujue kama kweli hii kitu ni kelele tu kwa kona moja, ama inawezekana ya kwamba Wakenya watatuunga mkono tuweze kutoa mgombezi wa urais. Unajua katiba inataka kwamba lazima upate asilimia 25 kwa kaunti ngapi? Nusu, kama 24. So Omar, tulia tu. Wacha niende Turkana, wacha niende Mandera, wacha niende Garissa, wacha niende mpaka Tana River kule chini. Nikirudi hapa na nimemaliza hizo kaunti ya 44, 47, nitakupatia jibu.
Na Mwami Sifuna, labda tukishikilia tu hapo, umejua sasa wewe kuwa Sifuna na kila mtu sasa anajiita Sifuna.
Naam.
Inakuwa sasa Sifuna si jina tu kwamba ni Edwin Watenya Sifuna.
Naam.
Inafaa sasa imekuwa ni falsafa.
Naam.
Labda sasa hii philosophy ya kuwa Sifuna ni nini? What does it entail to be a Sifuna?
Naam, unajua, nyinyi najua mmefuatilia maisha yangu katika siasa, na mnajua ni nini ambayo mimi nashikilia kama msingi wa siasa zangu. Msingi wa siasa zangu ni maadili yaliyomo katika katiba yetu. Kila wakati nikienda mahali najaribu kuwaelezea Wakenya kwamba ile manifesto ya serikali ambao Wakenya wanataka tayari iko kwenye katiba yetu. Najua huwa nasikia wengine wakisema, "Oh, wewe tuambie utatufanyia nini?" Unajua tuna historia kama nchi. Kuna mahali tulitoka na Wakenya wakafika mahali mwaka wa 2010 wakasema kuna mambo ambayo tunataka kusimamisha na kuna mambo ambayo tunataka kuanza kuyafanya. Leo tu ukiangalia gazeti la Daily Nation, kuna hadithi nne pale ambazo ni za kuvunja moyo sana. Ya kwanza ambayo iko kwa headline inaonyesha wale polisi ambao walikuwa wanapiga watu, wamevaa zile, zinaitwaje zile? Wamejifunika sura, wanapiga tu wapiga kura ambao wamesimama kwa laini wanataka ku exercise haki yao ya kidemokrasia. Hiyo ndio hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni Inspector General wa polisi alikuwa kotini jana mahakamani akiulizwa kuhusu vijana ambao walichukuliwa na polisi na hawajulikani mahali hawako. Ya tatu ni kesi ya Albert Ojwang imeanza. Ile kusikizwa kwa kesi wa Albert Ojwang. Unakumbuka Albert Ojwang alichukuliwa na polisi kutoka kule Homa Bay na kuuawa katika kituo cha Central Police hapa. So ukienda katika katiba yetu, Katiba inazungumzia pale kwa preamble, inasema kuna maadili sita muhimu ambayo serikali lazima ifuatwe. Lazima kila kitu unafanya, whether ni kujenga barabara ama stadium, lazima ifanywe katika hiyo frame ya hiyo maadili sita, ikiwemo demokrasia. Hii demokrasia si kitu cha kuchezea bwana, si kitu cha kuchezea, na ina misingi yake. Kwa mfano, tuwe na uhuru wa kusema, si ati ukienda kwa Facebook ama Twitter uandike kitu ati unakujiwa na polisi vile Albert alikujiwa. Sisi tumekuwa, mimi nimezaliwa mwaka wa 82 na hapo ndio Moi alikuwa ameanza kuwa Moi. Maisha yetu yote tumekuwa tukiona vile ambavyo serikali ya KANU ilikuwa ina terrorize watu. Wale wanajua Kitinda, pahali Kitinda iko. Hiyo kijiji inaitwa Kitinda. Tunakuanga na mteremko ukitoka hapo Musikoma, kwa hii barabara inakuja inaitwa C41 yenye Ruto anadanganyanga kila siku ati amemaliza na hajamaliza. So hiyo mteremko, ukikuja kabla ufike hapo kwa mtu inaitwa Khalaba. Tulikuwa tunasikianga Land Rover ya DC na ya polisi. Unaisikia ikiwa Musikoma because those days in the village it was very quiet. Unaona baba yako anatoroka anaingia kwa miwa. Hajafanya kitu, hajafanya makosa yote, lakini hao jamaa wakikupata hapo wanakuchukua na they don't have to explain anything. Hiyo ndio historia yetu. Tumefika mahali ambapo tuna uhuru wa utangazaji kama hii. Bwana, wakati huo ungekaa wapi KBC tunasema ati Moi must go? Wapi? Si tulikuwa tunaona news kwanza inaanza na mtukufu rais. Uso yake kwanza hapo dakika 5 muiangalie. Mtukufu rais leo alikuwa katika kanisa la AIC kule Kipkelion. Hiyo ndio ilikuwa maisha yetu. Citizen TV ilikuwa wapi? Kwanza ukizungumza na mwanzilishi wa hii Citizen TV, ile shida alipitia kuanzisha hili shirika wakati wa serikali ya KANU, ilikuwa ni vita kila siku, mitambo yake ilikuwa inachukuliwa, wanaenda kotini. Sasa tumefika nafasi kama hii ya uhuru. Ndio maana tukizungumzia hii maadili, tuna historia na hatutaki kurudi pale nyuma ambapo tulikuwa. Na kuna uwezekano kwa sababu serikali ama hii demokrasia lazima ilindwe. Si ati kwa sababu tulipigana tukaipata ati hatuwezi rudi nyuma. Inawezekana turudi nyuma. Kuna maadili ingine inaitwa zile haki za kibinadamu. Ni muhimu sana, ziko pale. Kuna ile inaitwa usawa. Hata katika ujenzi wa miundo misingi lazima kukuwe na usawa, kwa sababu Omari, sisi wote tunalipa ushuru. Watu wa Vihiga wanalipa ushuru, watu wa Bungoma wanalipa ushuru. Si ati kwa sababu ati watu wa Vihiga wako na mtu mkubwa serikalini wapate barabara nyingi kushinda watu wa Busia wenye hawana mtu ndani ya serikali. Si ati kwa sababu Bungoma imetoa speaker ati tupate nini ujenzi wa barabara zaidi kushinda watu wa Kakamega wenye labda hawana speaker. Mnanielewa? Hiyo maadili iko pale ndani. Na ndio maana mimi ninavyofikiria, ndio maana watu wana identify na Sifuna. Kwa sababu sisi tunasema iwapo Linda Mwananchi itachukua usukani, kuna mambo ambaye lazima yasimame, yawache kufanyika. Nitakupa historia fupi tu ndio tufunge hiyo swali. Nimekuambia nilizaliwa 1982 wakati Moi alikuwa Moi. Mara yangu ya kwanza kupiga kura, si sasa nimetimia umri wa kupiga kura, ilikuwa mwaka 2002, na ndio tulikuwa tunasema sisi ndio hao majenzi tulisema tunatoa serikali ya KANU. Haiwezekani turudi kwa mambo kama hayo ambayo tulikuwa tunaona kitambo. So kuna kitu watu wanataka, na nimewapa mfano nikawaambia, dikteta anaweza kujenga stadium. Moi ndiye alitujengea uwanja wa Kasarani, a very beautiful stadium kwa All Africa Games miaka ya 80. Moi ndio mwenye kujenga hii Nyayo Stadium hii ambayo tuna FC huwa tunaenda pale, lakini siku hizi unajua Gor wametulalia kidogo. But the point I am making is, usione mtu amekujengea kitu ukamshukuru ilhali yeye anafanya mambo mengine tofauti ambayo yanaturudisha nyuma. So dikteta atakujengea stadium, mwanademokrasia pia anaweza jenga stadium kwa sababu, lakini kwa hao wawili kuna mmoja tu ambaye atalinda haki za kibinadamu, ambaye atalinda demokrasia, ambaye atalinda maisha ya wananchi, kwa sababu wengi wanataka nafasi ya kuishi ili waweze kujiendeleza wao wenyewe. Na ndio maana mimi kwa maoni yangu watu wanasema wao pia ni Sifuna. Naam.
Kwa hivyo wewe ukijiita kama Sifuna lazima wewe ni mtu unafuatilia maadili, wewe unafuatilia haki na pia ni mtu unapigania usawa.
Correct. Yale maadili sita yaliyomo pale, ikiwemo haki za kibinadamu, ikiwemo demokrasia, ikiwemo usawa, ikiwemo ile wanaita social justice ambayo inataka kwamba kuwe na ule mfumo ambao wale ambao traditionally wamefinyiliwa chini wainuliwe. Kuna kitu inaitwa utawala wa sheria. Unajua maana ya utawala wa sheria, na nataka wananchi waelewe kwamba mambo mengine yote yanatokana na iwapo serikali hiyo itafuata hayo maadili. Utawala wa sheria, mfano ambao unaweza kupa vizuri, uliona huyu Ruto, yeye utawala wake ni wa mambo ni matatu: Sisi tunataka kurudisha utawala wa sheria. Utawala wa sheria ndio utapelekea kwamba hata mashirika ya nje na wawekezaji wanaweza kuja kufanya biashara Kenya, kwa sababu wanajua tukikosana na serikali, kama vile ambavyo mwenye hii Royal Media alikuwa anakosana na Moi kuhusu leseni, anaweza kwenda kwenye mahakama na mahakama ikitoa amri kwamba arudishiwe leseni yake, atarudishiwa leseni na kila mtu ataheshimu hiyo agizo la mahakama. Ya kwamba mwekezaji, kwa mfano, niliona jamaa mmoja wa India anasemekana amenunua biashara ya kutengeneza soda hapa. Akikuja anunue shamba kwa mfano, because it's a heavy investment, anunue shamba, aweke mradi wake pale ama kiwanda chake pale. Akiamka asubuhi kesho yake anasikia, "Oh, hiyo shamba ulinunua hapo Bungoma, by the way, iko na title tatu na moja ni ya senator wa Nairobi." Na huyo senator wa Nairobi anaweza kutuma vijana pale ndani, hata ukienda mahakamani, mimi natuma vijana hapo na mpaka tugawane hiyo shamba. Kuna hadithi nyingi hapa Nairobi ya mashirika ambayo yalikuja wakaanza kuwekeza. Rafiki zetu wa SportPesa wanajua ni nini nasema. Baada ya kuona ile pesa ambayo ilikuwa inatengenezwa na SportPesa, wakuu wa serikali wanasema wanataka shares ndani ya hiyo biashara ama waifunge. Hiyo ndio inaitwa utawala wa sheria. Na vijana wetu lazima wajue kazi huwa zinatoka wapi, kwa sababu sisi tunajua shida kubwa hapa nchini ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Hakuna mwekezaji ataweka pesa katika nchi ambayo haitawaliwi na sheria. Munielewe. Ukiangalia kandarasi, mimi kama wakili najua, ukiangalia kandarasi nyingi za uwekezaji, unakuta wameweka clause pale wanasema disputes zitakuwa resolved by arbitration in Singapore ama London. Kwa nini? Wanatoroka mahakama zenu, hawajui kama wanaweza kupata haki hapa. So nataka watu waelewe kwamba haya maadili ndio yatapelekea kwamba tuweze kuweka mandhari ambayo wawekezaji wana feel comfortable ya kwamba wanaweza kurudi kuweka pesa zao hapa. Kuna ndugu zetu ambao wanafanya kazi nchi za nje, wale wanaitwa diaspora. Nilienda wakati mmoja kule Marekani mwaka wa 2024. Kuna Wakenya wengi sana katika maeneo ya Houston, unaenda mpaka kule, nilienda mpaka mahali inaitwa Seattle huko Washington, mwisho kabisa on the Pacific Coast. Nikapata Wakenya wanafanya kazi zingine ngumu sana, lakini zina pesa nzuri kushinda zile pesa ambazo wanaweza kutengeneza hapa. So kama wewe kwa mfano umeacha familia yako huko Kakamega, umeenda uko peke yako huko Seattle, baridi na kupiganga, unajua hiyo weather ya huko si kama ya Western. Unajua Western sisi tumebarikiwa. Jua lazima itoke, kamvua kanyeshe afternoon. Bro, kule place ni shida tupu. Hawa jamaa wamepitia maisha magumu sana. Wanafanya kazi za kuosha wale wazee ambao wameachiwa na familia zao. It's a very difficult job. Unaona? Jamaa amesave hiyo pesa yote. Akikuja anajaribu ati kuleta nyumbani hapa. Ati anasikia amegongwa, alikuwa ameenda kununua shamba Kisaju. Anakuja anakuta title ya hiyo shamba inaonyesha hiyo shamba sio ya Kajiado, iko Nyeri. Ukienda huko Nyeri unaambiwa hiyo ni yako, kwa sababu ya ufisadi uliomo ndani ya serikali hii na mambo ya ardhi. So ndugu yangu, mimi nataka niwaambie, serikali ambaye itarudisha nchi yetu kwa reli ya maadili, Wakenya wataishi kwa furaha, kwa sababu mambo haya yote yanaambatana na hayo maadili na mengine yatafuata.
Mwami Senator, isubira ni mwakhaba lubeka lwa upinzani, baba yakhamukhusia mulubeka lwa upinzani, lakini wenjira mu broad based, upinzani yachaka khuwikenakho kiasi, ingawaje wakhabonekhana nochenda nende lubeka lwa Linda Mwananchi khusukuma agenda ya Omukenya wa kawaida. Lienya lio khusukuma liene lishili mwiwe, namwe linyala khuba liakwakho kando kidogo?
Khusukuma nanu? Khusukuma bandu ba broad based?
Accountability, yes.
Yes, I am still doing my work. Sikila esese bandu ba Nairobi bambelesia heshima, banchakua kimiaka 5 mbakholele ekasi nga senator wabwe. Hata saa hii chino ninamanano, khenja mukutano kwa Senate Public Accounts Committee. Enywe mulondanga khubechanga ne omusale wenywe yuno bali Mauritius buli nyinga. Mala everybody can see what is happening in those committees in terms of holding our governors to account. Sibenyanga khuloma ebindu bino tawe. Hata Governor Ottichilo, nabona juzi bamurera bali niye khane patron we siama sia ODM Vihiga. Governor Ottichilo kecha mubunge mwefwe omwomo. Mala kakhubolera ali, babukula chilingi chimilioni 5, barakho kubashi kubofu sana bali housewarming ya speaker. Mala Ottichilo oyoyo, he is my friend. Nono khureba bindu biene ebio sikila khumanyile hali niyo bandu befwe ba Vihiga balimo. 5 million shillings omwami, inyala yakula kamalesi mala khwara mu hospital chefwe. Mala enywe mubukule 5 million shillings mukhule ebash. Ne andi simukhulanga fwesi khwacha, sikila fwesi khurusianga ushuru. Angeita watu wote wa Vihiga waende hiyo bash ya housewarming.
Bechanga omumu ne mala baloma bali Sifuna omubi. Mala babene bechanga ne baloma bindu bino. Okundi kenyokha sa kakhubolela ali kabukula yesi shilingi milioni 10, gavana wa Embu, kara mubashi yesi ya bodaboda. Mala anatoa kwa County Industrial Park project yenye ingekuja kusaidia vijana wapate kazi. Okundi kecha bali gavana wa Tharaka Nithi. Oli khumubolela khuli omanye bechanga nende kamajibu kabwe niko baandike. Sekali kario? Auditor General akhureba lirebo newe ochibu. Khwamubolela sa khuli, omwami, somakho sa nisio wandike sa omwene. Kang'alisa, kang'alisa, somakho sa nisio wandike. The answer was so bad, nisa kaloma ali alekhile biki engo, sanyala kasoma ta. Obwami. Efwe fwene khupana, khuli chisendi chiche Bungoma, khuli chisendi chiche Vihiga, khuli chisendi chiche Kakamega. We want those people to be accountable. Governor wa Kakamega elukhanga sekechanga mubunge ta. I don't remember the last time nabona governor wa Kakamega bali kechile County Public Accounts Committee. Mala anyolanga chisendi. Wabone? So, I have to do my job. Ne when we do this job, it is not personal. You come and respond to the questions that the Auditor General has raised. Sisi kama wawakilishi wa wananchi lazima tuulize. Gavana wangu wa hapa Nairobi, na mnajua, alitoroka Senate mpaka tukaita Inspector General of Police amtafute amshike, na yeye ule mwenzake wa Samburu. Unaona? Kwa sababu hawataki kuja kuwajibika mbele ya wananchi. Lakini uzuri ni kwamba wananchi wanajua kazi yetu sisi wote. Mumetuangalia hii miaka 4 yenye tumekuwa pale kwa Senate. Mnajua kazi ambayo Sifuna amefanya in terms of my oversight, in terms of my legislation, in terms of my representation of the people. And we also have a responsibility as Parliament to oversight the national government. Babandi balomanga bali sekenyekha bali khulomekho kamakhuwa ka national government, bali efwe nga senators khulesa kamakhuwa ka county governments. That is not true. If you look at the role of Parliament, which includes the Senate and the National Assembly, we oversight all levels of government. So when we hear, and you see, one of my biggest convictions, yeah, is that for as long as muli nende omundu mu ofisi mungaki bali president, okhali nende lisubila mumakhuwa ka devolution ta, it will never work. One of our biggest frustrations nga senators ibechanga mbo nocha noreba governor liswali, why has this project stalled? Why has this not been done? Balomanga sa, they give one answer. Late exchequer releases, bali Treasury se releasanga chisendi in good time tawe. Wabone, which is partly true. Sikila khubisianga sindu buli mwaka, esheria nikhulanganga khuli disbursement schedule. Eschedule ngene eyo, basically, khwaandike khuli Bungoma enanyola chisendi chiabwe every 15th of the month, chisendi fulani. Wabone? So Treasury kenyekhana ilonde eschedule ngene eyo, but they never follow it. Onyola bagavana bakhucomplaina bali khwachile almost 3 months ata khukhanyola chisendi ta. Ne khwacha Kisii a few weeks ago, bafanyikazi ba Kisii bosi bakhubolela bali they had not been paid actually for 2 months. Wabone? Noreba gavana akhubolela ali Treasury has not released money. There was a time when William Ruto was bragging that he is the first president that to release money to counties on time. It was a lie, because the county governors come and tell us a totally different story, you know, and the people on the ground can see that that is not the truth. So one of the things, and my brother, we go back to that constitution, yeah? There is a reason Kenyans wanted devolution, my brother. What was that reason? Enywe mwesi mwaba? Because there was a time when these counties never used to get anything. There were regions in this country where nothing was going on. And I have had the privilege, nakendakho sibala sia Kenya sino, khamala ta khubolele nandi sili nende chicounty 33. Lakini nachakho Mandera omwami, nabonakho sa the impact of devolution on the lives of the people of Mandera. When we went there, ile lami ya kwanza ati hao watu wa Mandera wanaona a kilometer of tarmac ilikuja 2013 baada ya devolution kuingia. Hospitali tu yenye wamejenga pale ya kwanza, kama sio pesa ya devolution, hakuna kitu ilikuwa inaendelea kwa hizo spaces. Unaona? Tukakuwa na serikali ambaye hawakuwa wanaamini hii kitu inaitwa Equalization Fund. Equalization Fund tuliweka sisi wenyewe Wakenya, recognizing ya kwamba kuna watu ambao tulikuwa tumewa marginalize for a very long time, including some people in our areas. Like if you go to Mount Elgon there, there's a big problem. Development ilikuwa inaishianga tu hapa town. Unaona? So you first of all need uongozi katika national office ambao unaamini hii katiba. Mimi najua makosa kubwa ambayo tulifanyika na ile shida tulijipata ndani ni kwamba utekelezaji wa hii katiba mpya ulianguka kwa mikono ya watu ambao hawakuamini hiyo katiba na hawakuiunga mkono wakati ambapo tulikuwa tunaitafuta. Hawa kina William Ruto hawa walioppose hii katiba. They don't believe in it. So ukikuta kwa mfano sisi kina Sifuna tunawaambia, Zile functions zote ambazo tulitaka tu devolve, tafadhali waachilieni. Hawataki kuachilia. Juzi tumekuwa na mjadala kwenye bunge na najua mumeona, kwa sababu walikuwa wanajaribu kuleta sheria ya kubadilisha hii sheria ya barabara. Ukisoma katiba ya Kenya katika hiyo wanaita fourth schedule, schedule ya 4 ambayo imegawa kazi kati ya county governments na national governments. Katiba yetu inatambua barabara aina mbili peke yake. National Trunk Roads, na kila mtu anajua National Trunk Road inamaanisha nini. Sisi wa Western tunajua National Trunk Road ni barabara ya kutoka Nairobi kwenda mpaka Malaba. Hiyo ni a National Trunk Road. Alafu katiba inatambua county roads. Mnanielewa? Kwa hivyo kwa kugawa pesa za barabara, lazima county zipewe pesa za barabara ziweze kufanya hiyo kazi ya county. Kama hapa Nairobi, Kenya Urban Roads Authority na KeRRA wanafanya nini Nairobi? Nairobi inatakiwa wapewe pesa, county government ya Nairobi wafanye barabara zetu. Nilishikwa na aibu sana bwana. Naona ati president ameenda kufungua flyover ya mita 400 na imetucost 3 billion shillings. Ila hali ukiangalia pesa ambazo Nairobi inapata za RMLF ya kutujengea barabara zingine ni a fraction of that, na mtu anaenda pale anapiga makofi. What is supposed to happen? Unajua hata kama umesema hiyo overpass inapunguza jam, hakuna shida. Uko kwa jam kwa barabara. There is a road. And there are entire wards in Nairobi, there are no roads. Sasa ukiuliza watu wa Nairobi, kati ya kukaa kwa jam kwa barabara na kukaa kwa jam kwa matope, which one is a priority? Eh? Which one is a priority? Wabone. So when we tell them these things, and there's a reason why national government imekatalia hizi functions. It is about procurement. They want to be in control of the procurement. Kama sasa Ruto ndiye anajua huyo contractor mwenye ameweka hiyo overpass hapo. Na hii ingine hapa chini yenye wanajenga hii. Ya inaitwa Harambee Avenue. Yeye ndiye anajua huyo contractor. So it is about procurement. Wanataka wakuwe in control ya procurement kwa sababu ya vitu ya mapercent. Na hii ndio vitu tunataka kumaliza. Unajua? Tunataka tumalize. Sisi hatutaki kuingia kwa serikali ati kujitajirisha. Mimi watu wenye kwanza mnakaribishwa muone penye naishi nyumbani huko Bungoma. Muone nyumba yangu, na nikibadilika nikuwe na nyumba ya ghorofa 20 baada ya miezi 2 kwa serikali, mjue mtu ni mkora. I have been a member of parliament. This is my fourth year. I live in the same house in the village yenye nilijenga 2015 nikiwa kijana. Because sikuingia hapa kujitajirisha. Wao wananicheka by the way. Balomanga bali sende chisendi tabali sikira. I am the poorest senator of Nairobi. Do you know that? Sikira hapa Nairobi kuna miradi. Ese bechanga hata wasenyana bola chi story mutauni muno. Bechanga sa esiku ikindi na hii ni kitu you know for a fact it happened. Watu walipiga hesabu ya kukula kiwanja ya Tom Mboya Social Hall. Pesa mzuri tu. How do you grab Tom Mboya Social Hall? How do you grab Tom Mboya Social Hall? Wanakuja wanakuambia Sifuna kuna kipindi hapa. Lakini lazima tupige tukiwa pamoja. Nikamwambia mimi tafadhali mniwache. Na mimi ndo nilichukua hiyo swali ya Tom Mboya Social Hall nikapeleka bunge, ndio waziri huyu Wahome akacancel hiyo title walikuwa wamepatia private developer.
Kipindi ni pesa.
Si ndio? If I wanted I would be a rich senator. Nairobi hapa viwanja zinakuliwa kila siku, wanaenda walifika mahali wakasema huyo wachaneni naye, huyo hatakubali na hata msimwambie inakuliwa kwa sababu ataenda kusema.
Ndio maana kulikuwa na degazettement ya police station hapo.
Correct. Wakati wamedegazette hii police station, Musalia tulimuita huko ya nini ya etwaje hapa hii. How do you degazette a police station ambaye na bila kuuliza wale wafanyabiashara wa hapo Upper Hill, because Upper Hill is one of our commercial hubs, eh? Na mimi walinipigia tu simu wafanyabiashara wa Upper Hill wananiambia boss, yani wameamka tu siku moja wanasikia OCS ameambiwa vacate police station, ati wametransfer mapolisi wameenda bila kuuliza mtu yeyote. Sasa ilibidi sasa tuanze. Unajua shida ya hii serikali bwana, kuna ukora mingi sana na hawatakangi kuelezea wananchi hata kama kitu ni mzuri, they have a very bad communication policy. Wanangojanga vijana walie kwa nini, kwa social media, oh airport imeuzwa, ndio wanakuja kujieleza. Oh, Upper Hill police station imeuzwa, ndio wakuja kujieleza. So Musalia alikuja baadaye, sisi tukamsummon pale Senate, akatuambia story mrefu, akatuambia oh, bunge imechukua nyumba ya St John's ambulance pale. Sasa ilibidi tuwa compensate, na tukimuuliza what is the value, kwa sababu unajua huwezi sema umechukua mahindi gunia 2, hata barter trade ile tulikuwa tunafanya, ati umechukua mahindi nimechukua kuku yako moja, wewe unachukua mahindi gunia 5.
Hiyo ni hesabu aina gani? Boss, lazima tulinde rasilimali za wananchi, hata kama ni kucompensate mtu. Ukiuliza Musalia Mudavadi, na hizo clip ziko pale, mnaweza kuona. Tulimuuliza, what is the value of the land ya St. John's? Nyinyi mnajua hiyo ofisi ya St. John's iko hapo katikati karibu na media center. Mnaijua? Ako ka building ako, na una compare eka moja, hiyo shamba ya Upper Hill ni kama ya police station ni kama eka 2. Eka moja ya shamba hapa Upper Hill ni zaidi ya shilingi milioni 600. So hiyo ni mali ambayo mumepoteza nyinyi kama wananchi, lakini hakuna mtu anawawajibikia.
Sasa Omwami, labda tukiuliza, kuna swali ulilihepa la nani kwamba utasimama kiti cha urais bado, na hapa nyuma ulisema kwamba it's from SG to HG to HE. Sasa kama HE, umejua hatujaiona ile kandarasi ya nini ya SGR.
Ya SGR.
Kama HE, utatusaidia kuziona hizi kandarasi mpaka hii yenye inatoka nini ikienda Malaba?
Naam. Kwanza nikuambie kwamba mimi nilipofika Taita Taveta ulikuwa ni mkutano wangu wa kwanza wa hadhara baada ya hawa kunifurusha katika zile nafasi zote ambazo baba alikuwa amenipatia. Unaona? Na ni kawaida, unajua Waluhya wanajua mzee wa boma akikufa, unaonanga mtu amekujia mjane kidogo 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 kidogo, ile mahindi ilikuwa kwa store ya watoto yake kula imebebwa, wajomba wake wanakuja wanachukua nguo. So wamenivua kila kitu, kila kitu, kwa sababu hii vitu yote kwanza nilikuwa nimepewa na baba. Ile imebaki tu ni ile nilipewa na wananchi wa Nairobi. Na unajua kuna wimbo ya Kikristo napenda sana, ile inasemanga miezi ile miaka iliyoliwa na nzige itaregeshwa. Wananchi wakaniambia, "Sifuna, wacha wakutoe nguo ziishe zote, tuanze kukuvalisha mpya." Omanye ne khwalukhanga bembanga bali lelo Mungu bembia mayi undomanga lelo Mungu bembia. Mnajua hiyo wimbo? So hawa vijana wa Taita ndio waliniambia, "Sifuna, tunataka utoke SG uingie HE." Unaona, ni mapenzi yao ya kwamba tuwe na hii nafasi ambayo tunaweza kufanya mabadiliko fulani katika nchi yetu. Na baada ya sisi kupewa hiyo nguvu, mimi nataka turudishe uwazi katika hii mambo ya procurement. Na nina historia ya hii mambo, unajua, kwa sababu kuna ile kuongea na kuna ile kutenda. Wale ambao wanakumbuka, tulikuwa na mvurugano mkubwa sana na Mheshimiwa Raila kuhusu ile airport deal ya Adani. Unaona? Kuna wengine wanasemanga, "Oh, Sifuna alikuwa hawezi pinga baba." Ah, si kupinga ati kwa sababu humheshimu. Baba alikuwa mwanademokrasia. Kuna wakati ambapo tumeamuka tukaambiwa ati airport imepeanwa kwa Adani. Unaona? Wakakuja wakaanza kusema, "Oh, unajua ilikuwa PPP sijui nini." Ukiangalia sheria ya PPP yenyewe inasema kwanza taifa lazima liorodheshe miradi yote ambayo wanaita priority projects ambayo tunatafuta PPP. Dunia mzima ijue tunatafuta airport, tunatafuta reli ya kwenda Kisumu, tunatafuta reli ya kwenda Bungoma ama Malaba, si ndio? Baada ya kila mtu kujua hivyo, uwazi una dictate ya kwamba ukipata hiyo PPP, si ati wakutumia kwa email yako ama kwa desk hapa ati ukae nayo. Hapana, una ile responsibility ya kutangaza kwamba Kisondio amesema ako na proposal hapa, anataka kujenga airport na hii ndio proposal yake and this is how it makes sense. Hiyo uwazi ni kitu ambayo tunataka katika public procurement ili tuweze kujua. So baba alisema, "Ah, nyinyi Sifuna mnapiga kelele, mtafukuza wawekezaji." Tukamwambia baba, wewe ndio ulitufunza hii mambo ya uwajibikaji. You are the one who taught us that we need to live in a country that is transparent. So tukavurugana na yeye, hata alikuwa na jamii mingi saa ingine anagonga meza, naambia Jacob, wacha tu hao watu wafanye the right thing. Alafu anakaa, after 2 weeks nikaona Mbadi amepublish new regulations na ziko pale, anaweka mpaka kwa gazeti, akasema, "Going forward, this is the regulations that are going to be followed when we do PPP projects." We are not supposed to hear it from a whistleblower. We are supposed to hear it from government that we have received a proposal. And true to form, we saw that, for instance, when they were doing the PPP on electricity infrastructure, they put it in the newspapers. That is what we want. That's the country we want. Unaona? So mimi nina hiyo historia na nikiingia katika afisi ambayo wanataka kunipea hii, that is how we are going to run government. Ya kwamba kwanza kabisa kuwe na uwazi. Hatukatai tunahitaji PPPs, lakini lazima zifanywe kwa uwazi. Na tena hiyo PPP lazima make sense. Wakati tumekaa tunasoma hiyo proposal ya Adani, eh? Mimi kama wewe unajua vizuri tunataka kuexpand airport. Nilitarajia kwamba kitu ya kwanza, phase 1, unaanza na kujenga kwanza hiyo runway mpya ya kwanza ndio tujue uko serious.
Phase 1 ya hawa jamaa ilikuwa kuchukua hii airport yetu mzee, wakuwe managers, wafute watu kazi, waanze kucollect pesa ya parking. Hiyo ndio PPP. Tukawaambia hii ni ukora. Ukisoma ya Ketraco ile walikuwa wameleta ya kutengeneza infrastructure ya umeme, badala mtu akikuambia anakuja kutengeneza grid, national grid ya Kenya, na unajua kuna counties 13 ambazo ziko kwa grid. My expectation as a leader ni unaanza na hizo, unasema since independence there are 13 counties that are not on the grid. Now as a PPP, because we have one national grid, do you know how it feels for the people in Marsabit, for instance? We have the largest wind farm there producing electricity, inapita hivi juu. Wanaiona tu ikienda. Eh? Hawana, wao wenyewe hawana. Because that stima has to come all the way to Suswa to be stepped down alafu distributed. When it's being distributed, it doesn't go back to them. So we are saying if you want a PPP yenye ni serious, utaona mtu anakuambia phase 1 ni kuinclude wenzetu ambao hawako kwa grid kwanza. Lakini nilisoma hiyo ya Adani. That time I was still a member of the Energy Committee. Phase 1 ilikuwa kutengeneza stima ya Nairobi County. Nikasema haki ya Mungu, hata mimi ndio na represent watu wa Nairobi, ndio nataka hizi vitu zifanywe hapa, but at least sisi na nyinyi wote mnaishi Nairobi, at least sisi tuko kwa grid, hata kama ni unstable, saa ingine inapotea, tuko kwa grid. So ile moyo ambayo sisi tulizaliwa nayo inanisukuma, inasema Sifuna, fairness dictates ya kwamba kabla tuulizane wewe unapatanga ngapi, kwanza sisi wote tuulizane wewe unapatanga. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo kwanza. Wewe nzu unyolanga na musi unyolanga ta. Alafu uche unyolanga chinga namwe masaa ngapi? Yeah.
Aha, msikilizaji, tunashukuru maoni yetu. Mheshimiwa Sifuna anaongea na Wakenya wote, si Waluhya peke yao. Ndio maana unaona kidogo tunaweka Kiswahili mingi, ana address Wakenya wote, si specifically
Umechanganya.
Kwa sababu ni Sifuna wa Wakenya.
Asante.
kwa sababu kila mtu ni Sifuna.
Kila mtu ni Sifuna. Asante.
That is why tumeswitch kwa Kiswahili kuwe mingi sana, ndio wasikilizaji wote waridhike. Wengi wamengoja kipindi hiki sana.
Asante.
Kwa hivyo thank you very much.